Bwana Yesu asifiwe tena. Ninaamini uko salama mtu wa Mungu tena popote ulipo. Nami pia niko salama katika Kristo anipaye nguvu. Changamoto za kila siku ni jambo la kawaida. Mtu wa Mungu, ningependa kuzungumzia yale machozi ambayo unalia wewe. Kila mwanadamu katika haya maisha yuko na historia, yuko na mambo ambayo yanamsibu kila siku ya maisha yake. Na mambo haya humfanya huyu mtu anaanza kudondokwa na machozi anapowaza zile changamoto anazopitia, kule kutengwa ambako ametengwa, kule kutoaminika katika jamii ambako haaminiki, analia machozi. Mtu wa Mungu, ningependa kuzungumza naye kukuambia kwamba yale machozi unayolia kila siku ya maisha yako hayaendi bure. Mungu anayadhamini sana hayo machozi yako unayolia. Ule uchungu unaopitia unaposingiziwa mambo, yale mazito unayokumbana nayo katika maisha yako, zile changamoto unazokumbana nazo katika maisha yako, Mwenyezi Mungu anaziona. Yale machozi unayolia usiku peke yako pasipo kueleweka na mtu yoyote, Mungu anadhamini hayo machozi. Wewe mtu wa Mungu, zidi kumlilia Mungu na kumwamini. Mwenyezi Mungu hana choyo. Mwenyezi Mungu hana ubaguzi. Wala Mwenyezi Mungu hawezi kukuacha, mtu wa Mungu. Wewe zidi kumlilia Mungu kila siku unapoamka, unapolala, mlilie Mungu. Wakati mwingi sisi wanadamu tunafikiria tukililia wenzetu wataweza kutusaidia. Dunia imechafuka, watu wa Mungu. Unapoenda kulilia rafiki yako, utasikia mambo yako yako katika mitandao. Mambo yako yameambiwa watu, wanaanza kukucheka, wanaanza kukusema. Wanasahau shida zao, wanaanza kukusema shida zako, mtu wa Mungu. Hayo machozi unayolia, mtu wa Mungu, Mungu anayadhamini. Mungu anadhamini hayo machozi unayolia kila siku. Ukimulilia yeye atakutendea. Ukizidi kubisha mlango, itafika muda yeye ni mwaminifu, ataweza kuyajibu maombi yako. Badala ya kulilia watu, badala ya kuzidi kuambia watu shida zako, mwambie Mungu. Anza kutengeneza uhusiano na huyu Mungu. Endapo uhusiano wako na Mungu umevunjika, uhusiano wako na Mungu umeharibika kwa sababu ya matendo yako, uhusiano wako na Mungu hauko sawa kwa sababu umemwacha Mungu, mrudie Mungu ili ukaweze kumlilia yeye. Kwa maana Mungu ni mwaminifu. Machozi yetu tunapomlilia kwa kweli kutoka moyoni na roho, Mungu huyadhamini sana machozi yetu na yuko tayari kutusaidia. Ni yeye pekee anayeweza kujibu kwa wakati. Ni yeye pekee ambaye hata kusema. Ni yeye pekee ambaye atakujibu na hata kudai. Watu wa Mungu, tusije tukapotea katika kuambia watu shida zetu, katika kulilia watu, mwisho wakaja kutucheka. Badala ya kumlilia Mungu, tukawa tunafikiria kwamba tukiambia watu watatusaidia na advice, watatupa na pesa, watatusaidia na nini. Ni wachache sana katika dunia ambao wanamaanisha kwa kile wanachofanya. Wengi wanachozungumza ni tofauti sana na kile wanachomaanisha kutoka moyo. That's why tunastahili kumwabudu Mungu, tunastahili kumwambia Mungu shida zetu. Mungu hawezi kukubagua. Mungu hawezi kukudai. Mungu hawezi kukusimanga, hawezi kukusema, kwa sababu anakuelewa, ni yeye alikuumba. Therefore, hayo machozi unayolia, mtu wa Mungu, usije kufikiria ama kudhania kwamba yanaenda bure. Kunaye mmoja ambaye anadhamini machozi yako. Kunaye mmoja ambaye yuko tayari kusikiza your side of the story. People are ready to judge you, but they are not ready to listen to you. They are not ready to understand your situation. They are not ready to take up your situation and try to understand. Therefore, the more we keep telling people our problems, the more we make the very problems become more problematic than they were. Now, what are we supposed to do? We are supposed to cry to God. We are supposed to rectify our broken relationship with God. We break our relationship with God through our own personal actions. Vile na jinsi tunavyoishi. Tujaribu kurekebisha uhusiano wetu na Mungu ili tuende kwake tumulilie, ili tumgeukie yeye, naye atazidi kututendea, atazidi kutubariki, atazidi kututendea sawia na mapenzi yake. Mtu wa Mungu, amini Mungu, mrudie Mungu, tengeneza uhusiano wako na Mungu, badilisha njia zako, mulilie Baba Mungu, atakujibu. Believe it, God's timing is the best. And God answers in a perfect way. God is full of surprises. He's only calling you to seek him. Anakuita tu mtafute, umrudie. Maybe you chose a wrong lifestyle because of the friends you have. Endapo uko na marafiki ambao wanakupoteza katika zile njia na dhana wanazoweka ndani mwako, achana nao marafiki, achana na hizo njia, mrudie Mungu. Heri utembee peke yako ukiongozwa na Mwenyezi Mungu kuliko kutembea na marafiki wengi ambao wanakupoteza, marafiki wengi ambao hawakujengi katika imani yako na Mungu, marafiki wengi ambao watakusupport wewe kufanya mambo mabaya ambayo yatazidi kuvunjilia mbali uhusiano wako na Mungu. Heri utembee peke yako na Mungu, umlilie Mungu naye atajibu kwa wakati, kwa sababu yeye ni mwaminifu. Amini yeye, mtu wa Mungu. Shalom.